No.
No.
Jana. Venye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo No.
Atoke.
Hapana.
Atoke.
Ako na stress.
Nani akuna na stress wewe?
Kanasema kako na stress. Si unaona venye kako na stress?
Wacha kupigana Recho.
Wewe huoni venye kako na stress.
Recho, acha kupigana.
Si unakauliza nini kama fanya?
Hiyo kimeleta bili.
Eh.
Hebu sijaribu mimi kumwongelesha.
Si umesema imesema fana.
Ona, ona,
Wewe unaongea na hadi hujui status yako kwanza.
ona,
Okay, I think niko na conclusion, eh?
Nataka kumaanisha.
ona,
Baba Mwangi.
Hatujajua status.
ona.
Yako itajulikana
Baba Mwangi.
Hebu ngoja,
Yako
status
ngoja
anamtetea.
These things, eh?
Ona,
Wewe umepimwa?
kuongea. Si ndio?
Baba Mama Mwangi, nataka mnisikize.
Uko wapi yako?
Ndio hii.
ona. Si unasema kako karibu,
Okay.
Yangu ni kama yako tu.
kako karibu kudedi.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Yangu nasema hivi ni kama
Lakini si hata amesema yuko mbali.
ameniambia kwa hapa, hata labda ako tu hapa nje.
Sasa kwanza saa hii ni late sana. Nafaa awe amefika.
Hata saa hii sijaiona akiwa amechelewa hivyo, sijaiona akiwa amechelewa hivyo. Atakuja tu dakika, acha ni nini. Sasa ile minute nimenunua credit nimetoa wakati niko nayo.
Baba Mwangi, you interpret this.
Sasa sijui 3 means ni invalid.
What does three means?
Si ni kama hii tu.
Jisomee hiyo. Tatu inamaanisha nini?
Invalid.
Which result do you believe? These ones or the first ones?
Me I believe this one. Hiyo ya kwanza hiyo si yangu.
But invalid si nini yote?
Unaona?
Hii ndio the correct one.
Unampigia?
Lakini sijampigia.
Hii ingine mimi sijui.
Nampigia.
Hii inamaanisha nini, Baba Mwangi?
Eh, ma'am.
Invalid ni kusema ni kama ni error.
Yes.
Inakwambia
Eh.
Unajua hiyo sio
nikukuja nakuja, nilikuwa nimeenda kusukana hapo wakina Wangechi.
Oh, ni babako
Lakini namaliza niko hapa kwetu nikifika, niko karibu kufika.
correct nini. So
anataka kuongea na wewe.
Sawa sawa. Oh, siku nataka nikuje.
Eh. Yeah?
Anataka nikuje?
Eh, amesema nikupigie simu nikwambie ukuje. Tuko naye hapa tu.
Sawa. Sawa sawa, acha nikuje, niko tu hapa.
Ati amekuwekea nini? Umeletewa yogurt mtoto.
Sio, unajua ni kawaida.
Eh, baba yako alikufa na wewe.
Nakuambia ni Mungu.
Eh, wazi amekuja usikie Kenya anakuambia.
Sawa, acha nikuje.
Poa.
Okay.
Yeah. Anakuja.
Unajua there is nothing like invalid.
Kuna kitu kama invalid.
Venye imetoa positive alafu ikarudi ikatoa invalid. Invalid yake ni kama ya Mama Mwangi. Hiyo ni kumaanisha nini? Na kits zenyewe zinaonekana that dates zake ziko sawa.
Either
They are not expired.
they are the same date. Na hata zimeno
When was the last time ulienda test again? Yes.
Ati imesemaje?
Tuseme 4 months, 4 months ago.
Samaritan
Ya huyu ya hii ya pili imesema imetoa kama yako invalid.
nasema invalid kama hii tu invalid.
valid.
Invalid.
Invalid.
Invalid sijui ni nini juu hata yako wewe Mama Mwangi imetoa the same same results. Sijui inamaanisha nini.
Eh, ni kwa nini imesema hivyo mara mbili? Mara hii ya kwanza ikasema hii. Siari hata yangu imesema invalid two times. Yake moja hii, moja hii. Hapo SAMARITAN nataka unifundishe kidogo juu wewe bado ni daktari, nataka unieleze kidogo. Ninaweza toa hii mbili na hii tatu.
The issue is not with shida si wewe. Unaweza kuwa uko positive ama negative. Either. Sitasema ni gani. So the best way ama kitu mzuri mi naweza sema juu hata tukishinda hapa inaweza sema invalid tena tukipima yako.
Si kila mtu tuende hosi akajijulie mbele.
Wewe ulisema hujaienda hosi. Si mama alisema alikuwa ameenda hosi. Na sasa tumepima yake inasema invalid.
Na ni kwa nini ndio maana nilikuwa na kwa juu nini nikiongea Baba Mwangi hataki kusikia nikiongea. Na juu uliniambia kitu kizuri na ukasema tusikizane. Mama Mwangi nataka tusikizane. Nyinyi ni watu wa kusaidia. Mimi naongea na Samaritan. Si uliniambia hivyo? Unataka Mama Mwangi tusikizane na tuone hii bomba venye inaweza kaa bila furugu nini nini nini.
Yeah.
Hii ikisema 2 na hii 3 na huyu mtu hajaienda hosi. Hata wakati nilitoka nikasema nimeenda hosi, huyu mwanamke hajaienda. Nikisema venye nasema Baba Mwangi ananiruki, ananiruki, hataki niongee. Na hiyo ukweli ndio ina mwisho mwisho inakujanga inakuwa ukweli, mtu anaanza kusema na mtu alikuwa anasema kwiragwo atĩ na Gĩkũyũ gĩatumia gĩtĩkagio kĩara. Ndio maana unaona hizi vitu zake zikitoa magonjwa mingi hivi na hutaki kunieleza.
Hodi.
Magonjwa gani?
Baba Mwangi hataki kunisikiza.
Sasa
Iya, kaile tukamiae.
Hii vitu.
nyuma haha ũyukĩte.
Mi yangu nitaenda kujikonfirmia mbele. Hizi
Karibu.
Yes.
results zenu msiziamini.
Yeah.
Tigania na thoguo.
Nimekuja.
Eh?
Kaa karibu na baba yako.
Kwĩna thĩna?
Amesema na misi
Kamũthuire thibitarĩ gũkũ kana nĩ atĩa kũrathiĩ?
Hakuna shida.
Mm. Oh.
Sasa kulingana na ile mambo ilitokea jana.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi ninawapenda sana na ninawajali.
Mm.
Nikasema mtu akienda hospitali peke yake hawezi leta, atakuja aseme niko sawa, niko sawa.
Mm.
Nikaona hapana. Hata mimi nimeenda nikamwambia niko sawa, hamwezi sikia.
Mm. Mm.
Nimekuja nikanunua hii kitu ya kutest.
Mm. Mm. Sasa unatakaje?
So hii ni ya kusema kila mtu afanye nini? Apimwe. Mimi nikaanza, mama yako ndio huyo, hiyo mwingine ndio huyo, wewe ndio tulikuwa tunataka pia.
Hapana, hiyo nayo. Mm. Mhm. Mm. We, atanipima aje mbele ya watu hao wote? Sio ni kitu ya siri, inakuwaga tu ni siri.
Kila mtu amepimwa. Rachel.
Tuko tu watu wangapi hapo? Watu watano peke yake.
Hey, tuko wengi sana. Juu hata mama hafai kuona nikipimwa, wewe pia hufai kuona.
No, sisi ni familia, hakuna nguo unatoa.
Si ati sisemi ni nguo.
Ni mkono tu.
Mm. We, mimi kupimwa sitapimwa leo. Mimi niko sawa, sitapimwa leo.
Sasa mimi nataka nikujulie hali.
Mm.
Nijue uko namna gani.
Mimi nilipimwa niko sawa.
Nijue mtoto yangu ako sawa na nimethibitisha ako sawa.
Mm. Mimi usisumbuke na mimi niko sawa.
Usisemaga ati uko sawa.
Mm. Hey, mimi najua mimi kupimwa najuaga
Ilhali hatujui.
kaile tugakwata thimu.
inafaa wagĩrĩirwo gũthimwo wĩ iki
Nataka upimwe. Mimi nishapima mara mbili.
rĩu ti mara mbili.
Hey, mimi nimerudiwa mara mbili.
Rĩu andũ aya othe me haha thimũ.
Ni kitu ya dakika 5 tu.
Samaritan amesema baba yako ameambia Samaritan lazima ikuwe live.
Hata kupima hapa ni dakika 1.
Mm.
Kila mtu ya tupimwe, kila mtu aone.
Ĩko mũno yamenye sawa. Nĩ ũrathimĩtwo kana.
Ni sawa kama unajua uko sawa, kama unajua uko sawa, unapima tu tunaona uko sawa na maisha inaendelea.
Hatuwezi sema uko sawa, juu Baba Mwangi na baba yako anasema lazima kila kitu.
Mm.
Maisha inaendelea.
Masi, umepimwa Masi? Ama ni mimi tu nataka kupima hapa?
Amepimwa hata yeye.
Juu nimesikia tu.
Hebu muulize kama amepimwa.
Amepimwa.
Umepimwa?
Kila mtu amepimwa hapa.
Na unakaa stress kwa nini? Ama niaje nikodesha na mambo zangu?
Mm.
Sawa. Mm.
Baba Mwangi anamwambia akiongea na sio wewe unaongelea.
Mimi kupimwa, acha nipimwe kesho. Eh?
Baba yako anapenda kuongea.
Si baba unajua anaga mambo mingi.
Ulienda hosi jana kupima, ulishaenda?
Mimi nilienda. Sasa ndio nashangaa.
Na results zako zilitoa aje?
Mimi kitu ya kwanza hii kitu naiogopa kudungwa. Mimi najipenda sana. Hii mambo ya kudunga dunga hata damu yenyewe sina, kila saa mnanitoa damu.
Imagine kila mtu hapa amepimwa.
Kama madhe anakuwa na damu sana, hawa wanafaa hata wapime pimwe, hata kesho ukiwezekana unaweza pima.
Unaona? Mimi nimesema hata kama ni mara 10, I'm ready.
Wewe uko na damu, mimi unajua hata si damu sina, unaona kama white.
Mimi nimesema hata 10 times.
Sema nimepima.
Mimi niko ready.
Hata sijui mbona sikupiga hiyo picha muione mconfirm nayo.
Wewe daddy, mwambie your daughter.
Mm. Papa anajua naelewa anasema. Nikisema niko sawa papa anajua ataridhika na mimi.
Utaridhika na venye amesema?
You have one kit there.
Ni wewe nauliza
Sababu waste time, eh?
Na juu kit iko hapa,
nini?
Mm.
pima tu.
Confirmation.
Labda utaona daktari simama.
Mtu anasimama kwanza.
Asije akasema ati nimesema usipimwe, nimekataa.
Mm. Najua sasa na si tu nilipimwa jana.
Mama yako kesho nataka kusema ati nimekataa.
Mimi naogopa sana mambo ya kudunga dungwa.
Sasa ni venye hii mambo yote imeendelea.
Mimi naogopa kudungwa.
Mimi nilikuwa nataka tuende ofisi.
Eh.
Unajua bado unaongea na hii lako bado inasema invalid.
Kila mtu aende kivyake.
Wacha ikaage tu invalid.
It's brand new.
Hatujajua matokeo ni nini. Bado ni invalid.
Eh.
Na ni mdomo tu.
Unaona haijapima mtu yote.
Mm.
So
Mimi sasa uchungu ya kudungwa ndio sipendi. Mimi mwili yangu sitaki kusikia uchungu.
unaona haijafunguliwa?
We? Mimi shida hata sio kupimwa, shida ni kudungwa.
Sawa, kutapika.
Bana baba Mwangi unapenda kunionea.
Mimi naogopa kudungwa.
Ikita kutafikia.
Sawa.
Nini unavuta mkono?
Kuogopa.
We, Lecho. Wacha nini Samaritani afanye kazi yake. Wacha kusubua. Unaona venye unaifanya ikuwe gumu hivi. Utatoa utamwaga damu mingi.
Recho, acha ku nini hivi.
Wacha kujifuruta.
We.
Unasema ulipima?
Sasa pia jana nilisikia hii uchungu yote tena, na hii ni uchungu gani tena? Sinaona hata damu ni kung'ang'ana tu anafinya. Mimi sina damu mingi.
Kai.
Daktari wa jana tulisuguana sana.
Tigũkeninyĩra mwana wakwa thakame. Kai.
No mararuta nyingĩ. Ona nginya ndagĩtarĩ wĩra arekire.
Kachini.
Ndoka na thimũ.
Ĩno haha.
Oh, tũtigagĩkarĩre. Hii ndio yako.
Iko na line tatu.
Wa?
Bado sasa invalid.
Tatu inamaanishaga aje? Na mnasema amepima mara pili.
Yote imekuja hivi. Sasa hata haieleweki.
Ya masigo wapi? Ama hii sitaki nione.
Hata yake ndio hii hapa. Ndio inasema invalid.
Asimrudie tena. Akasema. Tena kuna stress. Na yako ya kwanza imesema aje?
Soda za kusema hivi. Jiambia dadia.
Oh, make sure hiyo kidole imeshikiliwa hivyo mpaka iache kunini, kutoa damu.
Namwaga damu, wacha kutupa.
Imeisha.
Imeisha?
Mimi sina damu ya kunini. Lakini sikuli matunda. Matunda ikikuja hapa ni wewe tu nakulaga, kataa.
Hey. Na wenye baba yako anakupenda hata sasa nimesikia akisema amekuletea yogurt.
Sina. Lakini matunda ni wewe unakulaga.
Si unajua mimi mambo ya yogurt.
Imagine anakulaga matunda tu akiniongelesha hapa tu story, hata kuniuliza kama nataka hizi.
Mimi sister yako pale amenyamaza hivi.
Ana stress. Akudigito kama munegenia. Kasi kwa ni tena kuna shida, ako na stress.
Mimi nimekuta huko na baba yako.
Oh.
Sijui ni nini nampatia stress hapo. Sijui kama kuna kitu amemfanya.
Mimi sijua. Nimewaambia mimi niko sawa. Mimi najijua niko sawa. Mimi niko sawa. Niliwaambia tu kitambo.
Sasa Samantha, ogeni my daughter.
Ndio hiyo. So nilikuwa zile mnaniumiza bure na uchungu bure.
Ni nini mnashinda kusida mkiitana?
Unajua tunaongea na hii bado ni invalid. Hii bado ni invalid.
Sasa hii yake inafaa ifanyiwe nini?
Wacha leo nikwambie.
I think tumemaliza.
Kenye kako na kama na magonjwa ni mwenye unauliza kako na stress pale.
Nani ako na stress wewe?
Kanasema kako na stress. Si unaona venye kako
Wacha kupigana
Ni nini
na stress?
Recho.
kinaendelea sijaelewa.
Wewe uone venye kako na stress.
Recho, wacha kupigana.
Si unakauliza nini kamefanya?
Yake imeleta bili.
Hebu sijaribu mimi kumwongelesha.
Si umesema imesema fana.
Ona, ona,
Wewe unaongea na hadi hujui status yako kwanza.
ona,
Okay, I think niko na conclusion, eh?
Nataka kumaanisha.
ona,
Baba Mwangi.
Hatujajua status.
ona.
Hebu
Yako ijajulikana
Baba Mwangi.
ngoja,
Baba yako
status
ngoja
These things, eh?
anamchochea. Ona,
Wewe umepimwa?
kuongea.
Mama Mwangi, nataka
Si ndio?
Uko wapi yako?
mnisikize.
Ndio hii.
ona. Si unasema kako karibu,
Okay.
Yangu ni kama yako tu.
kako karibu kudede.
Baba Mwangi, nataka tufanye hivi kitu simple.
Inakaa
Unajua ukisema hivyo nasikia stress. Siwezi taka kusikia mazi yako na
These things,
Hebu
shida.
Rachel,
We?
nyamaza.
kidogo. Hizi vitu zote ambazo tuko hapa, tuko nazo hapa, they are not 100% accurate.
nyewe hazikuwaki 100%
We tumepima mara ya kwanza ikaleta positive, mara ya pili ikaleta invalid. We tumepima mara mbili zikaleta invalid.
invalid,
We tumepima mara moja ikaleta negative.
negative.
Alafu sasa your father ambaye tuko naye hapa, mi ningeomba kama mnaweza enda hospitali alafu mtuletee final results, because me I don't believe in these results.
Hiyo ndio mzuri. Asante sana.
Baba Mwangi, chukua familia yako uwapeleke hospitali, muende mpimo nyinyi wote pamoja,
I think
Eh, tujue.
sababu I don't believe in all these results. Sababu kila kitu, kwa nini hii inaleta result inakaa hivi, hii ingine inaleta result inakaa hivi?
that's true.
Na by the way, akimara inaleta nimeshangaa.
Za mum zote mbili zinasema invalid. Line ngapi? Tatu. Za Masi ya kwanza ilileta positive, ya pili venye tumepima ikaleta line tatu, ni kumaanisha invalid, invalid, invalid.
Kwa hivyo hakuna, hatuwezi sema huwa ako nayo ama hana.
Hatuwezi sema we, hata we tuwezi sema kama una ama uko nayo.
Tuwezi sema huna ama niko nayo.
Unaweza enda upimwe ileta laini mbili bana.
We, nipimo jana ikaleta moja. Na madhe.
Si mimi nilikuwa huko na ikaniletea moja.
Acha hizo madhe.
So mi nafikiria hiyo idea umetoa iko mzuri sana.
Nini hiyo?
Mimi nileta ikaleta hiyo.
Wote wote mnasikia ama ni kuongea tu?
Mimi nalokota laini mbili. Oh.
Wote mimi nitalipa. Eh? Mimi nitalipa. Eh? Nitalipa. Tuandamane tuende wapi?
Hosi.
Na sijui Samaritan kama ningekurequest maybe your companies.
Yes. Okay, mimi chenye ndafanya HIV test wakati
It was a request.
Lakini masifa haikuwa na stress juu bado hii kitu si ya mtu.
unafanya, mi ningeomba sababu hii ni familia yako,
Mi siko na stress, ni ile.
Oh, umetulia tu.
Yeah.
mimi muende nayo then wewe ukaange ukijua, because the most important person mwenye anafaa kujua hii maneno yote ni wewe. Mi ningeomba tu nisikue kwa hii kitu yote.
Kwa nini na umekubali kukuja?
Mimi siwezi andamana na nyinyi kwenye hospitali sababu itakuwa ina nini. So nyinyi mpange siku ambayo mtaenda.
Na ndio maana unaona hii mambo hata nilikuwa nimesema hii ni kitu inafaa uende kwa hosi uongee na daktari wako
Si mimi nilisema kitambo.
Ni sawa sawa.
pima wewe peke yako.
Eh?
Hii hata si ifai hii public.
Lakini ukiona baba yako unaona ndadi yake ni,
Nilikuwa nimesema tu hivyo venye hata nimeingia.
lakini unaona baba yako
Sasa
Unaona ukisema
angekubali
kwa mfano, hebu tuseme tu ukweli, hata kungepatikana kuna mmoja tujue ukweli yako nayo. Si kama ni mimi mgonjwa nafaa nikae nikijua mimi ni mgonjwa, si umati.
kungekuwa
Unaona?
na utasaidikaje kama umwambii mtu? You are supposed to share at least na mtu.
Inafaa mimi ndio nafaa nijue kama mimi
ikiwa iko hivyo, mimi inafaa tuende hosi.
No.
mwenyewe.
Eh,
Sasa
Mtu apige hivi yake.
tukiwa wote, ama mtu aende kivyake, ama
Kila mtu aende kivyake, mi sipimi
naenda
kwa nini
Mtu ana kivyake.
na mtu.
mtu anaenda kivyake?
Mi siendi na mtu.
Lecho, hebu ongea na huyu sister yako, sikia venye anasema sister in law.
Niĩ ndeto-inĩ cianyu ndirĩ rĩu. Rĩu ikifika hapo sasa mtu kivyake hospitali.
Ati kivyake, si uambie sister yako in law akubali kupelekwa hosi.
Ĩni.
Mi naenda kivyangu.
Wewe gari kijuu siku imemaliza kushuka mimi.
Huko umemaliza.
Najua mmeniita haraka haraka nikashindwa kwani kuna shida.
Hata mimi nitaenda hosi tena ili niwaletee bado result waribike.
Na msirudi kunitoa toa damu hivyo unaona?
Wacha niende nikakatekatiwe cabbage pale ya sapa.
Vile mmeniumiza.
Na bado naenda hosi kupimwa.
Baba Mwangi, I think I've done my part.
Wewe baba Mwangi, waambie hako kama ya kako venye utakaambia.
Eh?
Hako kamekuambukisha.
Wewe hata ndio umeleta hii magonjwa yote.
Kwa nini umeleta 3 2?
Wewe hata unaongea na ujui yako inasema nini?
kelele kelele kelele.
Au utaenda na wao kwenye hospitali.
So
I think that is the best way.
na unajua sahii ukiangalia masaa na ile tunaweza enda, unajua tuwezi ati enda tu hapa tu, lazima nitafute the best.
Okay.
So nitaona maybe kama ni kesho tuone namna gani. So Masi unasema namna gani?
Nitaenda peke yangu kupima.
Kwa nini utaenda peke yako?
Like acha tu ikuwe tu private. Okay, kila mtu aende tu kivyake ajue kivyake.
Na sasa ukijua na mimi ndio tutaishi na wewe, Mimi nitajua.
Nikishapima utajua.
Wacha tufanye
Result
Nitajuaje?
hivi.
zikikuja utajua.
Tufanye hivi, Baba Mwangi. Kama hayuko comfortable, mkielewana vizuri na ile wakati utasettle ile maneno. Uko comfortable kwa Suzy?
Yeah.
Ukisettle maneno mnaweza ongea na yeye kwa vizuri, because yesterday alikuwa analia sana na akasema ajui kama atatoka huko. Sababu kila time ukiongea na yeye lazima mgombane. So sidhani kama testing her by force is the solution.
No, no, no,
Ningeomba Masi, enda kwa gari ndio
Haya, na usizime simu.
Mimi simu yangu iko on unless moto sasa.
Sawa. Eh?
Unless kama itakuwa imezima moto.
Sawa.
Sisi tutaenda. Na in case of anything wewe niite. At least hizi vitu hazitoi results ambazo mtanipea accurate results za hospitali.
Prepare good results.
Ndio. Na sisi tutaenda hata kumekuwa jioni.
I'll arrange. Nikisha arrange, then I'll tell you. Sasa hii jioni.
But the results have really shocked me. Mara hata yako unaona yako tumerudia.
Na hata mimi hata yangu tumerudia sasa, hata ndio maana hata nimesema ya nani irudiwe pia. At least tuone kama maybe ni this nini, labda zinaweza kuwa huwezi jua, lakini sasa tukienda kwa hospitali I think they will advise us more.
Unaona yake inasema invalid ni. Yeah. That's true. That's true. Sawa basi tutaonana kesho. Sijui hizi utajaribu venye zitakuwa clear.
Hizi taona venye zitakuwa nini, ndio zitampiwe mzuri, juu uko na gloves, ndio zitampiwe mzuri, ndio tena zikawadhuru.
Ama nikutolee. Hizi wasiseme tena zirudiwe hapa. Can go with them ukizitupa ama usiziweke hata kwa dustbin sababu ya mambo ya watoto.
Hizi taona venye kuna pit latrine pia.
Okay.
Sasa zitaenda zitupwe huko.
Okay. Okay.
Sasa nimeshukuru sana.
Tutaonana. Acha si tuende tukafanya kazi ingine.
Sawa.
Sasa asante Jesse, tuende. Yeah.
Sawa.
Okay, baki salama.
Okay.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.